Kumekuwa na mapigano makali katika maeneo ya nyanda za juu za Fizi, Uvira na Mwenga mkoani Kivu Kusini, ambapo wanamgambo wa Wazalendo wakishirikiana na jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wamedai kufanikiwa kuyakomboa maeneo kadhaa kutoka kwa makundi hasimu. Kwa mujibu wa taarifa za ndani, vikosi vya Wazalendo vimefanikiwa kuingia na kudhibiti vijiji vya Mikemurongwe, Mikemu na Nyamaza. Maeneo haya hapo awali yalikuwa chini ya udhibiti ya wanamgambo wa Twirwaneho na Red Tabara. Inadaiwa kwa makundi haya yanapata usaidizi kutoka kwa waasi wa M23, ingawa M23 yenyewe haijathibitisha madai haya moja kwa moja. Hali ya usalama katika maeneo ya Minembwe na nyanda za juu za Kivu Kusini imekuwa tete kwa miezi kadhaa kutokana na kuongezeka kwa mapigano kati ya makundi mbalimbali ya wanamgambo ambao mara nyingi yanachochewa na mivutano ya kikabila na ushindani wa rasilimali. Ushirikiano kati ya jeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambayo ni FARDC na wanamgambo wa Kizalendo ni sehemu ya mkakati mpana wa serikali ya Kongo wa kutumia makundi ya wanamgambo wa ndani kupambana na waasi ambao wanatishia mamlaka ya serikali kuu. Wakazi wa maeneo yaliyoathirika wameeleza wasiwasi wao kuhusu kuendelea kwa ghasia hizo ambazo zimesababisha watu wengi kuyahama makazi yao na kuzorotesha hali ya kibinadamu. Mashirika ya kutetea haki za kibinadamu yanaendelea kutoa wito kwa pande zote zinazopigana kuheshimu sheria za kimataifa na kulinda raia wasio na hatia.